Nitaenda kuelekeza hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kutengeneza CV online ambayo ina hadhi ya kimataifa. Unataka kuomba kazi ughaibuni, lazima utengeneze CV ambayo inaendana na mataifa hayo. Na jambo jingine ambalo nataka nikuambie, ambao unatafuta kazi online, unavyotafuta kazi online hakikisha kwamba unakuwa na uvumilivu, kwa sababu kupata kazi ughaibuni ukiwa Afrika kuna process kubwa sana. Hivyo unatakiwa utume CV nyingi, upload CV nyingi kwenye website tofauti tofauti, na kila kazi unatengeneza CV yake. Sasa tutaenda hatua kwa hatua tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza CV online ambayo ina hadhi ya kimataifa. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine tena. Tuta double click, imeshafunguka, internet iko vizuri. Tutaenda building free international resume. Tutakuja hapa free CV builder. Hii inafanya kwa wale ambao hawajui kama unaweza kutengeneza online CV ambayo ina nguvu. Tutakuja hapo get started, tuta click, imeshafunguka funguka. Tunakuja hapa tutakuja kuchagua muundo tunataka iweje, yani mi nitachagua huu hapa, alafu choose template. Tayari imekuja hapa, inaniambia how do you want to build your resume, already have resume. Hapa inaniambia create a new resume, nitaklik hapa, inarudi hapa juu. Unaona kuna header. Cha kwanza kwenye heading usianze kuandika sima anwani ya mwajiri. Wewe andika contact zako, email nini, nchi ulipo, namba yako ya simu. Kama hivi mimi tayari hapa nilishaandika hapa. Kwa hiyo ukitoka hapo ukishaandika hivi hapa hivi jina lako la first name, surname, post code, city ambapo upo, namba yako ya simu, email ya country. Nitaweka country hapa Tanzania hii hapa. Ukitoka hapa sasa una scroll unamwambia continue. Ukishamwambia continue, ukija huku utaona imehama kwenye header tayari, imeweka tiki kwamba tayari inakuja kwenye experience, yani CV ya kimataifa. Ukitoka heading contact zako unakuja experience. Experience unakuja hapa, unasogea mbele, unakuja unamwambia continue, inafunguka tayari, experience imefunguka. Job title naweka teaching. Teaching. Nitakuja site, nitakuja starting date, hiyo kazi ulianza lini? Haya, labda Disemba. Okay, twende, imerudi nyuma kidogo. Tutakuja hapa, tuta create continue.
Tutakuja experience, tunamwambia continue. Alafu tutakuja hapa imegomea hapa title teaching. City, unakuja date, nitaandika Februari. Utakuja upande huu utaandika employer Amina, country Tanzania. Utakuja end date, uliacha lini kazi. Kama bado unaendelea na kazi, utakuja hapo utamwambia I am currently working. Kama bado umeacha kazi unatafuta nyingine, uta nani hapo utaweka end date. Tayari nimeweka Oktoba. Baada ya kumaliza hapo, tutakuja hapo tuambia continue. Itatuleta tena huku inarodi. Sasa inakuambia now describe what you did as a teacher professional. Hii ni lazima kwenye CV yako uta describe kama we teacher professional yako ni teacher, una majukumu gani? Una majukumu gani? Utaandika haya majukumu yake kama hivi: teaching, teacher professional, teaching professional, haya ndo majukumu yake. Yeah, inakwambia encourage student critical thinking discussion, ziko kama 39. Hii inakufanyia kila kitu. Nitachukua hii hapa, alafu assisted follow teachers with this assignment, nitachukua hii hapa. Supervised student, nitakuja hapa, tatu zinanitosha. Nita scroll, nitamwambia continue. Inaniambia hapa add more experience. Haya, nitamwambia hapa inasema review your experience teaching professional Amina, Dar es Salaam, Tanzania, Februari hiyo hiyo. Inaonyesha hapa jinsi ilivyoandika. Hapa tutamwambia continue, lakini hapa nakwambia add experience, tutamwambia hivi no thanks. Tukimwambia no thanks ataturuhusu, tutaenda kwenye kipengele cha tatu ambacho ni education. Tukitoka education utakuja hapo utamwambia continue. Ukitoka kwenye continue unakuja hapa school. Kama umemaliza, kwa mfano umemaliza, umesoma chuo kikuu na bachelor, utaanza kuanzia chekechea, si primary, lakini kama umeishia tu high school utaandika labda ulisoma college na nini, utaviandika vile ambavyo umesoma kwa ufupi. Hapa school nitaandika nani, Mlimani University. Mlimani University. Utaselect degree hapa, Kama sio degree utaenda kwenye college nini, utaweka mwenyewe kama ni college utaweka. High school diploma, bachelor of what. Ukimaliza hapo unakuja feed catalog, education. Utakuja hapa school located at, pale ni survey imelocated survey. Utakuja graduate date. Kama bado uko chuoni lakini unaomba kazi utaambiwa I'm still enrolled. Kama umemaliza utaandika siku uliyomaliza chuo nini. 2016. Tumemaliza hapo, tunakuja hapa continue. Bachelor of What Education, Education Administration Mlimani University inatuambia survey March hiyo. Add new education tutamwambia kama umesoma soma vikoleji vini utakuja kwenye new education utaandika. Mimi nitamwambia continue. Continue, tutakuja kwenye skills kipengele cha 4. Anakwambia now let's add your skills looking good. Skills ujuzi, jinsi wewe unavyoonekana mzuri, ujuzi wako mzuri kwenye hiyo kazi, hapa ndo utajipa sifa. Twende continue, tutamwambia continue. Skills, wewe ni mzuri kivipi kwenye hilo eneo unaloomba. Let's pick your top skills. Kama unataka kutumia hizi skills zake utaambia yes I like them. Kama hutaki utakuja no I choose my skills. Skills ndio hizi: lesson planning, classroom management. Hizi ndizo skills za teacher. Classroom management, parent teacher conference, learning assignment, parent and student communication, student assessment, special need student group and individual instruction. Nazidi kuadi zinakaa hapa ninapo click. Sawa eh? Nakuja tena natafuta nyingine, team building, public speaking. Hizo ni skills ambazo nimeziweka. Nitaenda continue. Tukitoka hapo 5 tunaenda summary. Now let's add your summary. Almost done. Tumemaliza. Tunakuja continue. Almost done. Let's finish with strong.
Nakwambia almost done, let's finish with a strong summary.
Aina ya
Teaching professional.
kila aina
Write about who you are, what you do and your unique skills. Unique skills.
Kinachosababisha mateso katika mwili wako, Mungu akapate kudhihirisha, akakutetee na kukupigania. Mungu wetu ni Mungu atuponyaye,
Search summary.
Mungu anayedhihirika pale tunapomuita, naye atakwenda kudhihirika juu yako, akiachilia uzima na uponyaji katika
Summary utaandika write who you are, wewe ni nani kwenye summary.
Uzima na uponyaji
What you do, unafanya nini.
chakula cha watoto wako.
Kwa hiyo utamwambia mimi ni fulani, ninafanya sasa hivi kwa sasa, au labda kama ya mimi, lakini hapo utataka utaje jina lako, utataja professional yako. I am teacher fulani, now I am doing tuition at my home. And your unique skills, una kitu gani cha tofauti ambacho unacho, unique skills, ujuzi gani wa tofauti utaweka hapa. Choose a pre-written example on the left.
Kinyume na kila aina ya mamlaka na wakuu wa anga wa giza wanaosababisha mateso na matatizo, nawasambaratisha wachawi na washirikina wanaofuatilia katika ulimwengu wa roho.
Hapa ngoja tuangalie kama wameandika hapa,
Baba, naachilia
lakini utakachofanya utaandika wewe jinsi unavyoona kwamba kwa ufupi sana, kwa sababu hii ni summary. Ukishamaliza utakuja continue.
Baba, nasambaratisha kusanyiko
Need to add any section, unataka uongeze labda language, accomplishment, activities and hana mwisho.
Natawanya
Unataka kuweka nini? Labda language, tuweke language ya mwisho, finalize language, new accomplishment, language.
magonjwa yoyote Bwana yaliyo katika
Kuna hobby hapa, add a custom section hobby.
kila namna yaliyo
Unataka uwe hobby reading books.
jina la Yesu nayang'oa, maana imeandikwa, pando lolote ambalo Baba wa mbinguni amelipanda lazima ling'olewe. Na ninang'oa kila aina ya magonjwa, nang'oa kila aina ya pando kwa mamlaka ya jina la Yesu. Silaha yoyote iliyorushwa kumpiga Winnie katika ulimwengu wa roho, nairejeshe ilikotoka kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Reading books.
Madhabahu zote za uovu kwa damu ya
Ukitoka hapa
Baba, nasimama kinyume na kila aina ya silaha iliyorushwa Bwana kupiga afya yake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
utakuja kwenye continue. CV yetu ndo ile pale.
Nairejeshe ilikotoka kwa moto wa Roho Ilikotoka katika jina
First language. Utaweka language, first language ni
sasa na kila aina ya majeshi ya mapepo wabaya, majini mahaba, majini makata yanayozuia ndoa yake, yanayozuia uzao wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naenda kuachilia moto sasa. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kuanzia kwenye utosi wa kichwa chake. Ninaukemea jini mahaba, jini makata unayozuia ndoa yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya mwanaume wa kipepo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kufanya naye mapenzi katika njia ya ndoto, katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina
Nachagua language. Tutafute English. Kama unajua French utaweka French, lakini dakika zimeenda nyingi sana.
naachilia moto, naachilia mamlaka ya jina la Yesu
Tutachagua
toka chini ndoa yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuachia mume wake mume wake kwa moto wa Bwana.
African, alafu tutakuja hapa continue.
Navunja ndoa yoyote ya kibatili katika ulimwengu wa roho, waliofungisha wawili katika ulimwengu wa roho kwa kutokujua, ninaivunja na kuiteketeza kwa moto, kwa moto.
Hobby reading books.
Naachilia moto, nateketeza ewe jini mahaba, jini makata, na kuteketeza
Showcase your reading book to an employer.
Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, tangaza ndoa
Utaandika hapa nani yako, details zako, vitabu unavyo, kama hiyo hobby yako reading books, utamwambia jinsi unavyo nani uliopata kwenye hivyo vitabu vyako.
ndoa yoyote inayozuia uzao wake ewe jini makata, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru, huna mamlaka ya
Sasa hapa
Winnie katika ulimwengu wa roho, huna mamlaka ya kumzuia mume wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
tumesha maliza.
Tunakuja hapa.
Moto wa Roho Mtakatifu,
Hivi ni vikolombwezo tu, lakini CV yenyewe ukishafika kwenye summary hii finalize una nani, unamaliza.
huna mamlaka ya kuzuia
Tunamwambia hapa continue.
Kristo. Na achilia
More information, looks like you haven't entered any information. If you continue, the section will be discarded.
naamuru afe Kila aina ya ndoto zozote za kipepo, iwe anaota ananyonyesha, mtoto yoyote wa kipepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu
Edit. Tumwambie continue. Okay.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana,
Haya, CV yangu hii hapa.
kwa moto, kwa moto, kwa moto,
CV yangu hii hapa.
Kila aina
Ya CV yangu save.
Teketeza laana yoyote, na achilia moto, maneno
CV yangu
yeye na mdogo wake, ya kwamba hawataolewa, ya kwamba hawatakuwa na uzao wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninateketeza kwa moto. Ninafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nguvu zote za giza
CV yangu hii hapa.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Umeona ilivyojiformat summary. Sasa pale umeona contact zangu zote zimejipanga hapa. Umeona hapa skills zangu summary. Summary mimi sikuandika. Kwa hiyo zimekuja kwa skills, experience, yani huku summary iko mwisho, lakini ukija hapa uki review unaona summary iko juu. Kwa hapa unaona CV yangu nani ilivyokuwa, muundo wake umeona ulivyo unavyoonekana mzuri. Alafu nimeandika simple education training, hiyo hiyo hiyo. Language, huo ndo muundo unaotaka. Haya, hapa kuna hii skills.
Waungue kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hapa CV yangu ndio imesha malizika. Experience hii hapa, experience hiyo hapo, skills experience hii hapa. Huu ndo muundo wa CV yangu. Kwa hiyo naenda kumwambia save. Hapo utaandika password yako, email yako na password, afu utasave, lakini mimi sitoi save kwa sababu ni ya nani. Na usisahau kusubscribe. Hiyo ndo CV ya kimataifa. Na itakachofuata, nimeona kwanza nifundishe jinsi ya kuformat CV online, alafu tutakuja kuelekezana hatua kwa hatua jinsi sasa ya kuzitafuta hizi kazi. Tutaanza na Canada kwa kutumia Job Bank. Usiache kusubscribe, kushare na kulike kwa ajili ya videos zangu nyingi. Asante sana.